Karibu mtazamaji wa Bongo Trendy TV na kukaribisha kabisa. Mimi naitwa Patrick Kalori au unaweza kuniita PK. Karibu katika Kipaza Live Show siku ya leo, ikiwa ni moja kati ya interview ambayo ya kipekee kabisa, ambapo leo studio yetu imefanikiwa kutembelewa na mmoja kati ya comedian ambaye anafanya vizuri sana Tanzania. Nipo na Kitenge Comedian. Karibu sana. Bwana, mambo vipi?
Poa poa tu.
Mzima kabisa.
Mi mzima, namshukuru Mungu. Hata ningekuwa naumwa ningejitibia. Niko fresh yani.
Bwana Kitenge, karibu sana ndani ya Kipaza Live Show. Kitu cha kwanza labda napenda kufahamu, yes. Kwa kitu gani ambacho kimekufanya ambao umeingia kwenye masuala ya comedian?
Kwamba kuwa comedian lazima uwe funny, uwe unachekesha, yani uwe unatoa furaha kwa watu, unawapa watu, unafanya watu waburudike, wacheke hivyo, yeah? Yes. Ni hivyo. Sasa mimi nimezaliwa, I'm naturally born comedian. Yaani tokea niko mdogo, yani wazazi wangu kipindi wamenizaa mimi, wakati niko hospitali pale, watu walikuwa wakija kuangalia, wanapitia, wanaangalia watoto wote. Wakishafika kwangu tu wanaanza kucheka. Kwa hiyo mimi comedian nimeanza tokea nilivyozaliwa yani.
Una muda gani toka uanze masuala ya comedian?
Rasmi kabisa na miaka isiyopungua 4. Yaani rasmi kabisa nimeanza show miaka isiyopungua 4. Lakini hapo nyuma nilikuwa nikifanya hata kipindi niko shuleni, lakini haikuwa rasmi kwa sababu masomo yalikuwa yananibana. Lakini sasa hivi kabisa officially ndio kazi yangu. Yaani ndio kazi yangu kabisa.
Vile vile pia idea yako ya kufanya comedian upande labda una afya, comedian ya afya. Hii ulifikiria nini kuweza kufanya kitu kama hichi?
Kwamba lazima natakiwa niwe positive katika jamii, niwe na mchango katika jamii, sio kuchekesha tu peke yake, tuchekeshe na tuelimishe. Na ndio maana ukiziangalia komedi zangu, yani zinakuwa ni za kuchekesha na pia kuelimisha. Na pia ukija katika huu muktadha wa afya, ni watu wengi hawajagusa sana, wanapakimbia. Yaani kwamba lazima uumize kichwa, utumie akili kubwa sana ili kuweza kumchekesha mtu katika haya masuala ya afya. Na masuala ya afya yamekaa kisomi zaidi. Kwa hiyo kama huna ile elimu ya kitaalamu zaidi kama ambayo nilionayo mimi hivi namna hii, huwezi kumchekesha mtu kwa kutumia masuala ya kisomi zaidi, sababu wasomi wengi wananiangalia. Na ulimwengu sasa hivi ni ulimwengu wa wasomi, magraduates wako wengi sana, unajua. Tofauti tu na hapo tu watu tayari wameshajanjaruka kulingana na utandawazi. Mtu anaingia online anasoma vitu mbalimbali, anakuza ubongo, anakuza uelewa, anatanua uelewa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo unapofanya kitu lazima ufanye kitu kiwe beyond, ndio watu watakuelewa zaidi. Na ndio maana nimeamua kuja na hii aina ya muonekano
Afya comedian, au sio?
ya afya comedy.
Vile vile pia wengi tumeona watu wengi sometime wao wanapokuwa labda wanakuja labda na vipaji mbalimbali, uchekeshaji kama hivyo, masuala ya kuigiza, masuala ya movie, au sio? Wengi wanakuwa labda na role model wao. Wewe una role model yote ambayo pia ulishawahi kumwangalia au ulikuwa unamwangalia mpaka ukaingia kwenye masuala ya comedian?
Mimi nimekusanya wengi sana, lakini mmoja wa kwanza kabisa, kwa sababu mimi nimeanzia kwenye stand up comedy na nilijua stand up comedy wakati nasoma Uganda form 5 na form 6. Nilijua wakati niko form 5. Niliona tu wanaangalia, watu wanaangalia afu wanacheka. Yaani kuna mtu kasema tu ameshika maiki anaongea afu watu wanacheka. Nikawa najiuliza huyu mchungaji wa wapi, kanisa gani? Nikawa najaribu kuuliza hivyo. Wakaniambia huyu mchekeshaji. Sasa mimi Kiingereza hapo nilikuwa sijui. Kwa hiyo katika kujifunza funza Kiingereza nikaja nikafuatilia, nikaona jamaa mbona anaongea maneno ya kuchekesha sana. Ndio nikawa na mimi tayari sasa nikawa interested kufanya hicho kitu anachofanya. Huyu alikuwa ni Basket Mouth na ile joke yake inaitwa Two Things Involved. Then baada ya hapo basi kwa hiyo mtu ambaye amenivutia sana kufanya hichi kitu ni Basket Mouth. Then later on hivyo sasa ingia deep kwenye comedy, nikaenda kuta kila mmoja mzuri. Huyu mbona mzuri, kuna Trevor Noah, kuna Chipukeezy wa Kenya, kuna Eric Omondi, kuna Kansiime pale Uganda, hapa kuna MC Pilipili, kuna Idris Sultan, kuna Evans Bukuku, yani wote. Mimi sasa nikakutajia Evans Bukuku, baadaye nikakwambia Omondi, baadaye nikakutajia Chipukeezy, yani hivyo.
Yeah. Okay, sasa toka labda umekutana vipi na Ebitoke? Kwa sababu au vile vile unaweza kusema vipi kitu gani ambacho kilichokuunganisha wewe na Ebitoke mkaja kuwa pamoja?
Ebitoke nilikutana naye miaka 4 iliyopita pale Timamu, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshaanza kufanya comedy nikizunguka kwenye majukwaa mbalimbali. Then baada ya hapo Timamu waliandaa show inaitwa Kachumbali Show, ilifanyika Coco Beach. Kwa hiyo mimi nilipiga simu nikaomba, nikamwambia njoo, mimi kwetu Morogoro. Nikasafiri kutoka Morogoro nikaja hapa Dar es Salaam, nikafikia nyumba iliyofikia ndio Ebitoke anakaa humo, ndio meneja anakaa humo, ndio mkali wenu anakaa humo, kina mama Ashura wote. Kwa hiyo mimi nikawa nimejiunga hapa, lakini sikuwa officially nimejiunga. Nimesaidizana nao katika shughuli zao. Then later on akaniambia chukua mkataba huu, mbona unaweza kufanya? Basi nikasaini, ndo tulianzia huko Timamu.
Kwa hiyo kipindi wao wanafanya Timamu, wewe ulikuwa tayari upo.
Mimi nilikuwa tayari nipo, hata ukiangalia katika klipu zangu, nakumbuka klipu ya kwanza ilipostiwa mwaka 2016. Hata ukiingia kwenye akaunti yangu ya Kitenge Comedian, ukiangalia posti ya kwanza ilikuwa ni tarehe 5 Mei 2016, ndio ilikuwa siku ya birthday yangu mimi. Kwa hiyo ndio hiyo siku niliintroducewa pale Timamu. Lakini before nilikuwa karibia na mwaka niko hapo.
Okay, majukwaa mangapi ambayo umeshiriki kwa hapa Tanzania labda kuonyesha labda talent yako ukiachana na masuala kwenye platform za media kama Instagram?
Hapa Tanzania nilishiriki katika jukwaa la, kuna hichi kituo cha TV kimoja huwa wanaandaaga like stand up comedy zao ambazo wanaileta, na pia wasanii wakubwa kama kina Basket walishakuja, kina Eriki, nilishiriki hapo katika Idi Comedy Gala. Alafu pia nilishiriki kwenye Funny Fellas, na Funny Fellas mimi ndio niliintroduce stage kwa mara ya kwanza, nafanya kazi na comedian wakubwa kina Eric Omondi, kina Chipukeezy, kina Salvador hapo katika Funny Fellas. Then baada ya Funny Fellas nikafanya katika platforms nyingine za MC Pilipili. Siko peke yangu ile nilifanya. Na zipo nyingi, kuna Evans Bukuku na yenyewe inaitwa Vuvuzela Comedy Club nilifanya, na shows nyingi tofauti tofauti. Na Arusha pia nilienda nilifanya. Yani yeah, ni platforms nyingi sana nishafanya kwa Tanzania.
Vile vile pia nimeona kupitia katika pia ukurasa wako la Instagram kuna picha ambayo umeposti ambayo pia picha hii ikimuonyesha ukiwa umepata nani umealikwa kwenye show ambayo imefanyika Kenya na huyu msanii wa kimataifa ambaye Chipukeezy. Vipi unazungumzaje show kama ile na pia kuweza kupata fursa kama ile kushiriki katika show kama ile?
Kwanza yani nahisi kubarikiwa sana kwa sababu mimi kipindi tu naipokea tu simu hivi hata sikuamini. Hello hello, nani? Chipukeezy kutoka Kenya, kwa sababu ni namba ilikuwa ya Kikenya. Kwa hiyo akaniambia Chipukeezy, mimi nikaa sijaamini, nikajua tu watu wananijoke, lakini si joke kwa sababu ni namba ya Kenya. Okay, akaniambia mimi Chipukeezy bwana, kazi nzuri unafanya, naomba nikuinvite uje ufanye show katika platform yangu inaitwa Chipukeezy Show ambayo iko Nairobi, iko Kenya. Basi nikasafiri nikaenda pale. Kwa hiyo ni pleasure kubwa kwa Mtanzania kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine kwenda kuiwakilisha sanaa yetu ya uchekeshaji, hasa hasa stand up comedy. Unajua ni kitu kimoja ambacho kwa kweli tunatakiwa kujivunia sana. Kwa hiyo nilienda Nairobi nika perform pale kwa Chipukeezy, then baada ya hapo ndo nikarudi hivi juzi.
Vipi hiyo fursa umepata vipi? Kuna mambo gani ambayo unahisi umeyapata ukilinganisha na vile tofauti kati ya Tanzania na kule Kenya?
Utofauti ni mkubwa, na huo utofauti ndio unatupa sisi funzo kwamba tunatakiwa tushikane, comedians wa Tanzania tushikane na unajua tunapokuwa pamoja tunapata mawazo ya kibunifu. Baada ya kupata mawazo ya kibunifu, then hata sisi platform yetu itakuwa, industry yetu itakuwa. Wakenya wameshikana sana na Wakenya wako creative sana, na kule tayari comedy imeshakubalika na inaeleweka. Lakini Tanzania mimi naweza nikasema jamani, naandaa show yangu ya stand up comedy, njooni njooni, shilingi 10,000 10,000, shilingi 5,000 mje muangalie. Watu wanakuambia kwa hiyo kwenye stand up comedy tutakuja tutacheza kidogo hivi. Ananiambia sio kucheza hiyo, wewe mnakaa, mimi nina perform, nyie mnacheka. Kwa hiyo kucheka tu nalipia 10,000. Unaona, yani watu kama bado hawajaelewa sana, lakini namshukuru Mungu taratibu tunakwenda, wanaenda wanaelewa. Yes.
Vipi pia mapokezi ya kule labda kwa wa Kenya, mapokezi yao yamekuwaje kwa wewe kuweza kushiriki kule?
Mapokezi yalikuwa ni mazuri. Kwanza unajua na wenyewe pia wanaangalia comedy zetu. Yeah, wameshaniona sana kwenye account yangu nikiposti, pia wameniona kwa Ebitoke. Yeah, kwa hivyo nilivyofika, ni wewe ndio umekuja huku, ni wewe, Mtanzania, ni wewe. Walinipokea vizuri. Wewe nilifika pale nikaanza nikashangaa kwa sababu nilijua nitatumia nguvu nyingi sana kuwafahamisha mimi ni nani. Lakini nilifika tayari wananifahamu. Hiyo na yenyewe ilisaidia. Lakini pia kichangamoto kimoja yani kwamba hawaamini. Yani huyu kweli Mtanzania amesafiri kweli amekuja Kenya kutuchekesha sisi. Ngoja tumwangalie. Kwa hiyo unawapiga na joke ile. Yaani sehemu ya kuchekesha mpaka wajiuliza kweli tucheke? Ni kweli? Yaani unaona eh? Lakini yeah, tuna grow.
Hivi wewe na Ebitoke mna undugu au ni kwenye kazi tu? Maanake inakuwa sometimes unaingilia mpaka labda majukumu yake muda mwingine, au unaingilia pia maisha yake kwa ujumla. Wewe ni nani?
Sijai kuingilia maisha ya mtu. Mimi na Ebitoke ni familia moja. Mimi na Ebitoke ni familia. Hivi ninavyokuambia hata hapa tunaishi tu familia moja, nyumba moja na everything. Maisha yanaenda kawaida. Ebitoke mimi ni shemeji yangu. Ebitoke ni shemeji yangu kwa dada yake.
Kwa nani?
Yeah, ipo hivyo. Kwa hivyo katika masuala watu wamekuwa wakipigia makelele kwenye mitandao ya kijamii wakiongea, wakini attack sana, kwa nini naingilia mahusiano yake sio hivi. No, sisi ni maisha yetu tunaishi yani kama ilivyo tu. Naamka natoka chumbani tunapita sebuleni, shwari hapo hapo umefanya hichi, tunaulizana ni hivyo.
Labda utofauti ni kwamba vimefika kwenye mitandao ya kijamii, vimefika Instagram. Na kule vimefika Instagram kwa sababu ndio vilipoanzia. Yule ni ndugu yangu, familia moja, kwa hiyo mimi na uhuru wa kuongea chochote.
Sasa kwa nini ulikuwa unaingilia mahusiano na Mrela?
Asa nafikiri Mrela muuaji. Tuseme tu Mrela na kwanza unamuona ni muuaji yule. Mrela sio muuaji. Hata wewe ukiona dada yako anachezewa, ndugu yako anachezewa, lazima ureact.
Kwa hiyo inamaanisha Mrela alikuwa anamchezea Ebitoke.
Mrela anamchezea Ebitoke. Mrela ndo anamchezea Ebitoke, Mrela anatumia pesa ya Ebitoke, Mrela niishie tu hapo kwa sababu vitu vinanikera kila siku yani.
Kwa hiyo Mrela alikuwa kibenteni.
Sasa sio mara ya kwanza kwa Ebitoke, yani ndio tabia zake ninasikia. Na mimi nishatumiwa picha nyingi sana Mrela akiwa na majimama na watu.
Vipi lakini mahusiano yao yanaendaje kwa sasa hivi? Maana nimeona hivi kwa sababu kuna moja kati ya filamu ambayo ilikuwa inaonyesha yeye na Mrela lifestyle fulani hivi. Hii ni ina uhusiano na mahusiano kweli au ni ilikuwa ni nani tu ni filamu?
Nikiongelea kuhusu mahusiano yao, labda niseme Ebitoke ndo anampenda sana Mrela. Anampenda sana Mrela. Lakini sina uhakika kama Mrela anampenda Ebitoke. And always nasema hivyo kwa sababu mimi nimeona kwa vitendo. Unajua mtoto wa kike akipenda kila mtu anajua. Yeah, yaani ukipenda na mtoto wa kike unajua huyu kanipenda au huyu ananidanganya. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo siwezi kuprove kabisa kuna mahusiano ya mahusiano mpaka lazima watu wapendane, mwanaume ampende mwanamke, mwanamke ampende mwanaume. Hayo ndio mahusiano. Lakini kama kitu chenyewe ni unilateral, unilateral maana yake kimefungamana upande mmoja, then hakuna hapo. Kwa sisi hiyo ndio formula ya kitaalamu kidaktari ambayo inaitwa ni unilateral. Kuna unilateral na bilateral. Bilateral wawili, unilateral mmoja, hakuna mapenzi hapo. Mrela anamchezea tu.
Sasa unapenda kumwambiaje Mrela?
Sasa hivi naona katulia tulia, sema ndio hivyo, mara anapiga simu, mimi mwenyewe sometimes mimi ndo nina simu namkatia, namjibu na message, basi ndio hivyo. Anafurahi na maisha yake.
Bwana pia nani Kitenge comedian pia msanii gani ambao wa comedy unamkubali sana hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania mimi nawakubali wasanii wawili kwenye comedy. Nataka kunichonganisha.
Nani na nani unakubali?
Hao wengine wote nawakubali, lakini wa kwanza namkubali Kitenge comedian daktari. Kwa sababu amefanya mchango mkubwa sana katika kulisukuma hili dudu la comedy, kuipeleka comedy, stand up comedy ya Kitanzania, kuipeleka abroad, kuipeleka nje ya Tanzania. Kwa hiyo najikubali mimi mwenyewe, hicho cha kwanza. Lakini kingine pia nawakubali hawa wanao ni support. Yes, kuna wasanii wengi, siwezi kutaja mmoja, siwezi kusema tu Evans peke yake au Pilipili peke yake au Idris peke yake. Wako wengi wameshafanya mchango, lakini niseme kwa sasa hivi namshukuru Mungu kunijalia hivyo. Yeah.
Kwa ufupi tu unaweza kumwelezea Ebitoke kwa ufupi tu, Ebitoke ni msanii wa namna gani? Maana amekuwa akibadilika tofauti tofauti, mara namkuta kwenye filamu, mara namkuta kwenye comedian. Hivi unaweza kumzungumziaje Ebitoke?
Ebitoke is talented. Ebitoke ana kipaji. Na pia Ebitoke is natural. Ebitoke ni mtu ana utu. Yaani inawezekana wengine wanamfikiria Ebitoke kivingine, sababu naona wana comment, we binti, yeye sikupendi. Sasa umpendi vipi mtu hujawahi kukutana naye hata siku moja akaposti tu? Lakini Ebitoke yupo zaidi ya watu wanavyomfikiria. Laiti Ebitoke angepewa urais wa nchi hii au ubunge wa kwao, watu wangekuja wengi, wangesema kwamba huyu binti yuko tofauti. Yaani naomba tu siku moja jamani wa Tanzania tumpeni urais Ebitoke. Aje agombe. Yaani watu wajue Ebitoke ni mtu fulani ambaye ni tofauti sana. Nimejaribu kusema hivyo kwa kutumia lugha ya picha ili kusudi watu waweze kunielewa. Yupo tofauti sana. Hata wewe ukikaa naye dakika 5 dakika 10 unajua huyu binti na ni binti mdogo sana. That is what I can say.
Miaka mingapi?
Sasa hivi shemeji yangu atakuwa yule ana miaka 22, 22, anasogea kwenye 22, bado mdogo.
Okay. Nani Kitenge, pia labda unapenda kuambia nini wadau mbalimbali kwenye tasnia ya masuala ya comedy? Unapenda pia kueleza kitu gani ambacho unahisi pia kinaweza kikatengeneza kwa upande wa Tanzania masuala ya comedy na wakafanya vizuri zaidi?
Kwanza kabisa ili tuweze kwenda mbali, kwanza inaanza na sisi comedians wenyewe. Wachekeshaji wa Tanzania tunatakiwa tushikane. Kuna utabaka, kuna hawa wa platform fulani, kuna hawa wa platform ile, kuna hawa wa huku. Tuwe kitu kimoja. Lengo letu wote ni kujenga kitu kimoja. Kwa hiyo tukishikana, mimi nikampigia simu Koi, Koi mambo vipi? Hapana, nasikia nakuja hapo leo kuja kutia baraka kidogo, sawa napita. Evans vipi? Nakuja hapo kwenye nani platform yako ya comedy hapo, nakuja sasa hivi. Sawa sawa. Nani Pilipili, yani iwe hivyo, tuwe kitu kimoja. Sisemi kwamba ushirikiano upo, upo, lakini watu wako busy kujijenga wao wenyewe.
Lakini wao wakubwa waliotangulia kina Evans hao ndio wanatushikashika sisi. Lakini sasa sisi wadogo, yani mara nyingi tunakuwa ile hatujashikana sana. Comedians wako wengi, kuna watu wanachekesha. Mimi mwenyewe kuna watu nakutana wanachekesha mpaka nasema ah, huyu unaona. Lakini mimi nikimsaidia yule akasogea, hata na mimi pia nimefaidika. Kwa hiyo tunaanza na comedians wenyewe, lakini baada ya hapo tunakuja kwa watu wa Tanzania, tubebane wenyewe kwanza, tubebane, tupeane support. Comedian au mtu yeyote akifanya kitu msapotini, msapotini, vitu vitakwenda. Wenzetu wanasapotiana sana nje huko. Yeah. Tukishatoka kwa Watanzania wenyewe then basi nyinyi watu wa media mmetusaidia. Niseme tu kweli, mngekuwa mtusaidie mimi nisingekuwa hapa, nisingekuwa naonekana hapa. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo.
Labda kwenye upande wa serikali pia nimeona kwa kipindi hiki kuna moja kati ya fursa ambayo ameitoa kwa ajili pia wasanii wamepata kushiriki kama Mlima Kilimanjaro kufika kileleni na masuala ya utalii. Wewe unazungumziaje pia kwa serikali kwa hatua hiyo kwa ambao wametoa fursa kwa wasanii?
Serikali niseme tu kuna mmoja wa watu au institutions ambazo zimesaidia sana kunyanyua hizi industry zetu, cha kwanza ni serikali. Serikali imejitahidi sana, inatusaidia vizuri na kila siku inakuja na strategies mpya mpya, mbinu mpya mpya za kuweza kutufanya sisi tuende. Umeona, ndo kama juzi wakina Dude, Ebitoke walipanda, kina Steve Nyerere walipanda mlima Kilimanjaro. Unaona? Walipanda wakafika mpaka kileleni. Na tofauti sio kutuwezesha tufike kule kileleni au kufanya no, wanatuwezesha kila siku, serikali inatia mkono wake kuhakikisha sisi tunakwenda. Ndio maana ukiangalia kuna movement tunamuona leo Steve Nyerere yuko hapa, njoo anatuhamasisha baba yetu yule, njoo nipiteni huku tunatokea huku tunakwenda. At least tunajulikana kweli Tanzania kuna wasanii, kuna wachekeshaji, kuna waigizaji, kuna wachonga vinyago, kuna wapo watu wengi sana. Serikali kwa hilo kwa kweli mimi sina sana zaidi ya kusema tu tunashukuru sana.
Okay. Napenda sasa cha kumalizia cha mwisho mwisho, unaweza kumalizia nini labda?
Si tunahitaji sana support na kitu kingine nashukuru sana Tanzania kwa kuipokea komedi yangu, kuipokea sanaa yangu, kuipokea kazi yangu. Bila nyinyi hata nisingekuwa comedian wa kimataifa. Kwa sababu Chipukeezy yani surprisingly alinipigia Kitenge njoo, njoo Kenya. Nikajiuliza Kenya hii hapa kwa sababu unajua Tanzania tuna USA iko Arusha. Iko Arusha USA. Sasa nikajiuliza sasa labda USA pale Usa River, hapana Usa River iko Arusha, lakini njoo Kenya. Nikasema okay. Kwa hiyo kufika kila mtu anaijua Chipukeezy Show ni platform kubwa. Kwa hivyo nikasafiri nikaenda nikafanya show nikarudi nikaiwakilisha nchi. Namshukuru Mungu. Na pia nawashukuru sana Watanzania kwa sababu bila Watanzania hata mimi nisingefahamika, kwa sababu tunapoposti comedy zetu wale wanaangalia, wanaona, wakikufollow wewe umeposti wanaona, watamfollow fulani wataona sasa huyu ni mtu tumsaidie.
Tutegemee nini?
Vitu vikubwa sana. Huu ndo mwanzo. Yaani hapa ndo tunaanza. Yaani huu ndo mwanzo. Vitu vingi vinakuja kutoka kwangu mimi na Ebitoke pia, kwa sababu sasa hivi ni tuna strong team, tuna timu ambayo iko strong. Na hata kama watu wameshaangalia katika akaunti zetu tumeanza kuposti mfululizo wa kazi. Kwa wingi. Kwa hivyo sasa hivi watu wategemee kazi, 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 kazi. Ya, ni hivyo. Na pia komedi zetu nyingine zinaenda zinapatikana katika Swahili Flix kule. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba mambo yanaenda kona zote, kazi zetu zipo.
So labda ili watu kuendelea kukufuatilia zaidi kwa platform zako unaweza pia ukazitaja.
Napatikana Instagram kwa jina la Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Pia YouTube ukiandika tu Ebitoke, sababu kazi zangu zinapostiwa kwenye channel ya Ebitoke. Alafu katika masuala ya app ukiingia Swahili Flix pale utakuta kazi zetu zote ambazo tunaziposti zinakwenda zinauploadiwa kule. Kwa hiyo kuna mwendelezo kila siku, kazi mpya tunaachia.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Bongo Trendy TV, kama nilivyokuambia siku ya leo katika Kipaza Live Show tulikuwa tuko na Kitenge Comedian, one of the best comedian Tanzania ambaye anafanya vizuri sana internationally, ambaye anafanya vizuri sana.
International.
Bwana, sisi tumepiga story nyingi sana hivi na umepata kumfahamu zaidi Kitenge Comedian. So unaweza pia ukasubscribe channel yetu kupitia hapo kwenye kitufe cha rangi nyekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata update mbalimbali na exclusive kama hizi. Pia unaweza usisahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram Bongo Trendy TV na pia kulike Facebook page yetu. Asante sana. Bongo Trendy TV. Subscribe.